Nawashukuru sana kwa kuwa pamoja jioni ya leo, lakini nayo mambo machache tu ambayo nitapenda niyazungumzie, hususan kwenye ushirikiano. Tuendelee kushirikiana bila kujali dini zetu, makabila yetu, ukanda wetu na hata jinsia zetu. Tuweze kushikamana kwa pamoja, tutengeneze Mbeya yetu iweze kusonga mbele. Kila mmoja yuko Mbeya kwa sababu tofauti tofauti, ziwe za kijamii, ziwe za kiuchumi, ziwe za kisiasa, ziwe za kiutamaduni. Wote tuko Mbeya. Dhamira yetu ni kuipeleka Mbeya mbele. Basi tuendelee kushikamana wote, taasisi zote za dini tuweze kushikamana, tupeleke Mbeya yetu mbele. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, kama mnavyofahamu kwamba huu mwaka ni mwaka 2022. Kila baada ya miaka 10 tunafanya sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka ambao Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anakwenda kuwa champion wa sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo tusiharibu hii swala la sensa tukalihubiri vibaya. Kuna wengine huwa wanasema dini zao haziruhusu kuhesabiwa, wengine wanasema hawakuhesabiwa, kuna changamoto fulani. Nadhani hiyo dhana ni potofu, tuendelee kuzikemea kwa nguvu zote. Dhamira ya serikali, ukishahesabiwa tukajulikana kwamba tuko wangapi, watoto ni wangapi, wakubwa ni wangapi, wenye umri wa chini ya miaka 45 ni wangapi, wenye umri wa miaka 40 ni wangapi. Hiyo inasaidia serikali kuweka mipango ya miaka mingi mbele na miaka ya kati na miaka ya sasa kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye nchi. Kuna wilaya fulani walikataa kuhesabiwa, baadaye wakawa wanasumbua sana, wanataka iwe wilaya, iwe mkoa, iwe wilaya. Matokeo yake tukaja tukawauliza mko wangapi, wakasema tuko 700,000. Kumbe wako karibu milioni. Lakini sasa kwa sababu walikataa kuhesabiwa, kiongozi wa nchi akasema siwezi kuwapa huo, siwezi kuwapa swala linaloitwa mkoa kwa sababu nyinyi hamjakidhi vile vigezo ambavyo vinavyotakiwa, kwa sababu takwimu zenu zinaonyesha bado nyinyi mko 300,000, lakini kiuhalisia walikuwa